Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Dr. Mariam Masao, mwenyekiti wa TPFnet hapa Morogoro. Leo hii tuna maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia. Ilianza tarehe 25 Novemba na leo ni kilele. Na sisi mtandao wa askari polisi mkoa wa Morogoro tumeamua kuhitimisha kwa kufanya usafi katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tulipoanza mwanzoni, tulianza na kutoa elimu katika shule zetu za msingi na sekondari na maeneo mbalimbali ambapo tulipewa nafasi ya kutoa elimu ya ukatili wa jinsia. Tumefanya hivyo na leo ndio tunahitimisha. Sasa kwa nafasi hii ningependa nimkaribishe Afande RPC mkoa wa Morogoro, Afande Muslim. Yeye ataenda kutueleza jinsi ambavyo tumefanya, lakini zaidi sana atatoa na takwimu jinsi mambo mbalimbali ya ukatili wa jinsia yamejitokeza katika mkoa wa Morogoro na hata mpaka sasa hivi hali jinsi ilivyo. Kwa namkaribisha Afande RPC, karibu kwa ajili ya
Mashule, wametoa elimu katika mabaraza mbalimbali, katika maeneo ya stendi, wamekwenda katika maeneo ya daradara, maeneo ya bodaboda, maeneo ya bajaji na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini elimu hii ilikuwa inalenga kupinga vitendo hivi vya kikatili vya kijinsia. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa kazi hii nzuri wanayoifanya na niwaombe waendelee kuifanya. Leo tumehitimisha tu maadhimisho haya, lakini kazi za kuelimisha zitaendelea ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kikatili vya kijinsia vinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kumalizika kabisa. Labda hili nilionyeshe kwa mujibu wa takwimu. Matukio yaliyoripotiwa ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2019 kuanzia Januari mpaka Novemba yaliripotiwa matukio 573. Lakini kwa mwaka huu wa 2020 kuanzia kipindi cha Januari mpaka Novemba 2020 yameripotiwa matukio 664. Kwa hiyo ukilinganisha vipindi hivi viwili utaona kwamba kuna upungufu wa matukio 91 yaliyoripotiwa ambayo ni sawasawa na 14%. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunakwenda vizuri. Mkoa wa Morogoro, polisi mkoa wa Morogoro kushirikiana na dawati letu na mtandao huu wa askari wetu wa kike tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kikatili vya kijinsia vinapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile kwa sababu hivi vitendo vya kikatili vya kijinsia ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine, niwapongeze pia askari wote wa polisi mkoa wa Morogoro kwa kazi kubwa sana walioifanya na kusababisha vitendo hivi viweze kupungua kama ambavyo nimetoa takwimu. Kuna makosa ya kubaka, kuna makosa ya kulawiti, kuna mashambulio, kuna masuala ya kufanya mapenzi na maharimu na makosa mbalimbali ambayo yanapinga kabisa swala hili la kijinsia. Kwa hiyo niseme tu kwamba askari wote mkoa wa Morogoro, lengo letu ni moja, pambana na vitendo hivi vya kihalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Morogoro unakuwa salama na unakuwa shwari. Hivyo nitumie fursa hii kutoa rai, kutoa angalizo kwa wahalifu ambao wanafanya hivi vitendo, waache, kwa sababu tutachukua hatua kali sana. Tumekuwa tukichukua hatua, lakini tutaendelea kuchukua hatua kali sana ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa kwa kiwango kikubwa na ikiwezekana vinakuwa ni historia kwa mkoa huu wa Morogoro. Niwaombe wale ambao tutawahitaji kuja kutoa ushahidi kuhusiana na matukio haya, basi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na niombe pia tuweze kupata taarifa za matukio haya, kwa sababu tukipata taarifa mapema basi tutayashughulikia na kuhakikisha kwamba wale waliofanya makosa Sheria inachukua mkondo wake. Mimi niwashukuru sana wote, niwashukuru wanahabari, niwashukuru askari wote kama nilivyosema, na wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana kutoa elimu na kazi mbalimbali tulizozifanya katika siku hizi 16 za maadhimisho za kupinga ukatili wa kijinsia. Asante sana.
RPC, viongozi wote wa polisi, waandishi wetu wa habari, pamoja na wenzetu ambao wako kwenye mtandao wa polisi wanawake. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli aliweza kuwapa hiyo fursa ya kuwa na huo mtandao wa wanawake ambao umesaidia katika kuibua masuala mbalimbali yanayopinga ukatili wa kijinsia. Nafikiri polisi imekuwa iko mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla wanaishi kwa amani, na wale ambao wanakuwa na hizo ukatili wa kijinsia wanakuwa wako na uhuru wa kusema yale matatizo yao kwa sababu wako kwenye mikono ambayo iko salama. Katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, na sisi tuna kitengo ambacho kinahusika na haya masuala ya social welfare ambayo na sisi tunashirikiana sana na kitengo chako Mheshimiwa RPC katika kuhakikisha kwamba tunapinga huo ukatili wa kijinsia. Tatizo ni pale ambapo sasa tukiwa sisi kama hospitali tunaletewa wakati tayari huo ukatili umeshafanyika. Lakini mnachokifanya nyinyi kinasaidia kwenye pia kuzuia kabla haujafanyika, yani unakuwa umeshazuiwa kwa sababu watu wamekuwa huru sasa wanaofanyiwa hivyo vitendo. Kwa hiyo ina maana hata wale wanaowafanyia vile vitendo wanajua sasa kwamba kumbe wanaweza wakaripoti. Sababu wengi wanakuwa wanatishiwa na nini, wanakuwa hawatoi taarifa, lakini kwa hiki ambacho mmeanzisha kinasaidia watu wanaibua yale matatizo yao kwa sababu wako huru kwenye kuyasema. Kwa hiyo ndio maana hata takwimu nilivyoziona zimezidi kuongezeka za watu kuripoti yale matatizo ya kijinsia. Na sisi kwa lengo letu la wizara ni kuwa na one stop center ambayo inakuwa na wataalamu wa afya, wataalamu wa social welfare, lakini wataalamu pia wa dawati la kijinsia wanakaa mahali pamoja, wanatoa hizo huduma kwa pamoja. Na sisi hapa kwetu kwa kweli tunashukuru kwa sababu hatupati tatizo, kwa sababu wataalamu wetu wa huku wanapokutana na dawati la upande wako kule wanapata ushirikiano mzuri sana. Na ndio maana sasa watu unaona pia wanaibua hayo matatizo yao kutoka huko. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji mtu aliyeguswa kulifanya. Kwa hiyo nishukuru sana polisi, na nishukuru pia serikali yetu ya awamu ya 5 kwa jinsi ambao pia wameona ni jambo muhimu la kufanya hivyo, kwa sababu kuna watoto wengine wafichwa nyumbani muda mrefu na kadhalika. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana kwa hizo siku 16 ambayo mlikuwa darasani, mmefanya shughuli mbalimbali zikiwemo kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli ni jambo ambalo mmefanya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Lakini pia niseme kwamba nashukuru pia sana kwa jinsi ambavyo mmeona